Siku ile, lakini itashindikana. Utaenda katika ile ziwa la moto mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, maana Biblia inasema watasema hukumu yako ni ya haki, na kila mtu ataenda sawa sawa na matendo yake yalipo, ndipo atakapokaa. Hata kiongozi wako wa dini alikwambia kunywa kidogo, na utamkuta siku analia, hii mama we, nilikuwa na sali na ka kikundi ka asubuhi kale. Utakuta analia kwa sababu hakuijua neema hii. Neema hii inafunuliwa kwa wachache. Naomba na wewe uwe ni miongoni mwa wachache. Yesu hana upendeleo, anataka watu wote waokoke, watu wote watubu, wamwamini awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala sio dini. Huko dini kumejaa uchafu, kumejaa sanamu, wengine bado wanavaa sanamu eti Yesu ametundikwa pale. Yesu hayuko msalabani. Yesu alishuka miaka 2000 iliyopita. Yesu yeye yuko hai, hata hapa yupo, anakuangalia ndani ya moyo wako ili aone ugumu wa moyo wako, ili siku ile akulipe sawa sawa na matendo yako. Hebu jioni ya leo uje kwa Yesu akuokoe, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili amuone kama matendo makuu ya Yesu. Kwanza mahali hapa ilikuwa kwamba mvua inyeshe, lakini Yesu akasema hapana, mvua ipite pembeni ili usikie neno, usisingizie kwamba waliimba kwaya tu wakaondoka, hawakuhubiri. Ndio maana ametenda makuu na mvua imepita pembeni na injili inahubiriwa, maana injili.